Karibu kwenye Top 10 countdown ya Top 10 wasanii wa hip hop Tanzania wanaotawala soko kwa sasa. Hii ni orodha ya legends na upcoming stars wanaotoka Bongo na influencer wakubwa. Tunapanda kutoka namba 10 hadi namba 1. Let's go. Namba 10, GNako G Walawala. GNako amezaliwa mwaka 1983, kwa hiyo ana umri wa miaka 43.
Umealikwa hujaalikwa, we njoo na punga panakalika. Mashimo yote kanapita kwenye milima na mabonde pana jiji. Kwanza poleni, poleni, na pa wote poleni.
Anatokea mkoa wa Arusha. GNako ni mkali wa bars na storytelling ya hali ya juu. Anajulikana kwa flows na clean ya collabs za moto. Namba 9, Young Lunya amezaliwa karibia ya mwaka 1995 hivi mpaka 1997, kwa hiyo umri wake unakadiriwa kuwa ni miaka 28 mpaka miaka 30.
We naye Priska, alafu unajua kunata. Oh, kama wewe unahisi sitompata. No, kila unachosema kinanikata mno. Hujai kunifuma hata nimekamatia uno. Sio kila siku ni Christmas, siwezi unachotaka mi nifanye kukiss us. Makosa mengine sio lazima pia discuss.
Young Lunya anatokea mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kiwalani. Ni star ambaye anaichipukia, mwenye flows zenye sharp na energy ya kimtaa. Anapanda kwa haraka na pia ana kolabo kali. Namba 8, Professor Jay amezaliwa mwaka 1975, ana umri wa miaka 50 mpaka sasa.
Sikuwa natenda na nilikuwa nikitafakari ni vipi siku itakwenda. Kumbe kuna gari ilikuja na kupaki karibu yangu, kwenda kuisikia labda sababu ya njaa yangu. Nilistushwa ghafla na mlio mkali wa honi. Nilibaza mtuko na hofu kubwa moyoni. Kuangalia pembeni, ilikuwa imepaki Toyota safi. Kulikuwa na sura ngeni ya malaika akaomba tao. Nilibidi unyanyuka kwa sababu nilikuwa mchafu na alitoa 10,000 na alikuwa akitaka dafu.
Anatokea maeneo ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Professor Jay ni mwimbaji maarufu wa hip hop Tanzania anayejulikana kwa mistari yenye ujumbe mzito na mchango mkubwa katika siasa kwa sababu alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi nchini Tanzania. Ni legend wa maana kabisa. Namba 7, Mwana FA, Mwana Falsafa. Amezaliwa karibu kati ya mwaka 1975 mpaka 1980, kwa hiyo miaka yake tunaweza kukadiria ni miaka 45 mpaka miaka 50 hivi.
Kila bosi na bosi wake, kama mnyonge na mnyonge wake. Mola alikupa punje na punje kawa pengine. Akutaka unyanyaswe wala unyanyaswe wafuaka, alichokupa mia kunipa ni vyetu tutumie sote. Jipata nusu ina maana umekosa nusu, na tuseme nayo mpoki au masanja we haikusu. Ni siku ya kwanza ya maisha yangu yalobaki, hivi navyotaka yende. Huu wimbo ni manuscript, usipige makofi.
Anatokea mkoa wa Tanga, maeneo ya Muheza. Mwana FA ni veterani mwenye influence heavy na hits kama Unanijua Unanisikia na baa zake zenye falsafa ya kutosha. Namba 6 ni RosaRee, amezaliwa mwaka 1995, ana umri wa miaka 30 binti huyu.
Na hii ndo nguvu ya Rose Coco, inafanya making waitwe watoto. Rose Coco inafilisisha masonko, wakiitwa baby wanamwaga maokoto. Solomon huku wanamwita Chibu, ndo wanajua kwamba Rose Coco ina nguvu. Akila tu wanapost mjue ilivyo tamu, na siku akioa niko pale niteku.
Anatokea maeneo ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. RosaRee, Goddess of Rap, mwanamke mkali zaidi, flow deadly na bars zinawaka, queen wa scene ya Bongo Rappers. Namba 5 ni Fid Q Farid Kubanda, amezaliwa mwaka 1982, ana umri wa miaka 43.
Chagua moja, uishi kihuni au kipara, ufanye mziki huni ufanye mziki biashara, iwe katuni au hip hop imara. Chagua kushuna au kuchonga ngenga, ukate suna uwe tena mkono sweta, usahau ya nyuma uangalie unapokwenda, ufanye kazi kama mtumwa ili ujiwishi kama mfalme, simame au kae, mchukie au mpende kupendaye, fiche au vue chupu.
Anatokea mkoa wa Mwanza. Farid Kubanda, legend na wisdom wa lyrics kali na zenye maana. Bado anatoa nyimbo kali na ana respect kubwa sana pande za Afrika Mashariki. Namba 4, CountryWizzy. Amezaliwa mwaka 1990, kwa hiyo mpaka sasa ana umri wa miaka 35.
Okay, fresh kwenye beat ya Fidi Countryzi niko Times FM, mi nasikia baridi, naona bindi vuya koti kibidi. Of course mi nachana mpaka bwana somzuka widi mi napaa navyotaka machizo na data, niko hapa mi master napochapa na wakalisha muulize Piti Mane K Refa Country Wizzy niko hapa, of course tunapeta tunakesha.
Anatokea mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni. Country Wizzy ni storyteller ambaye anadili na hustle lives na hits kama Mateso, Energy ya Street ndio inayomsukuma kutoa ngoma kali kila siku. Namba 3, Roma Mkatoliki. Amezaliwa karibia mwaka 1985 mpaka mwaka 1990 hivi. Kwa hiyo umri wake unakuwa ni takribani kati ya miaka 35 mpaka miaka 40 hivi.
Mabisho wana hofu nitaimba nini? Unajua mgeni akija bushi jogondo yupo hatarini. Nikabe ungalimi nkupiga roba kwa njeka, silaha yangu ni ulimi mkwakwani la kasa chika eto una rap, una rap, na rap nini? Wanakubeba na ubebeki maninja, mpigeni chini. Ameishi na hanisi ya kumleta tumpige msasa, ashakum si matusi atakuwa punga Mombasa.
Roma Mkatoliki anatokea mkoa wa Tanga. Huyu ni freestyle monster na lyrics zenye depth. Roma ni mmoja wa rapa bora zaidi kwa sasa. Namba 2, YoungKiller Msodoki amezaliwa mwaka 1994, ana umri wa miaka 31 mpaka sasa.
Alotuchekesha mwisho wa siku ametuliza. Israeli hatumjui sura na ndo adui anayeumiza. Tumombe Jesus epushe giza da joto, maana ukifa break ya kwanza kwenye freezer. Hakuna chenye uzima, labda sauti uliyoirekodi ndo itabaki ukifikwa na umauti. Sifuge chuki ili roho iwe safi, alafu jiulize kwa nini wabaya hawafi. Hakuna habari mbaya kama msiba, japo kifo huwa tayari kwa maradhi sio na tiba.
Anatokea mkoa wa Mwanza. YoungKiller Msodoki ni trap king wa Street Fire. Huyu ni msanii ambaye ana flow yake inayotawala charts na mitaa. Namba 1 ni JohMakini. Amezaliwa mwaka 1980, ana umri wa miaka 45.
Mapungufu tuko nayo enzi na enzi, usimalize weka akiba hata ushenzi. Kuna siku utakutana na washenzi, utautumia kishenzi shenzi.
JohMakini anatokea mkoa wa Arusha. Undisputed king wa flow na bars za kisasa, ni mfalme wa hip hop Tanzania kwa sasa. Hii ndio top 10 ya marapa wakali zaidi Tanzania. Unamkubali namba ngapi? Namba 1 au namba 10? Au unataka kubadilisha mmoja kati ya hao? Okay, comment hapa chini, like, subscribe na share playlist yako ya maana kabisa. Hii ni Moli Online TV.